30 ya mwezi wa 6 2021, ni kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho kwa siku ya leo ya Jumatano katika kurasa hizi za michezo na burudani. Gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Mwananchi likipambwa na habari kubwa inayosema uchaguzi TFF uliotupiwa virago rais wavuta kasi. Ni kasi ya nini? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Aveva asema niliomba kutunza fedha za usajili wa Okwi. Washindi CRDB Marathon kunyakua shilingi milioni 45. Ni gazeti la Mwananchi. Na gazeti jingine, gazeti Habari Leo likipambwa na habari kubwa inayosema Karia rais tena TFF baada ya wagombea wenzake kuenguliwa, hivi sasa amebakia peke yake na anasubiri tu kuthibitishwa na mkutano mkuu. Senzo sema kazi ndio kwanza imeanza, ni huko Dar es Salaam Young Africans. Na habari nyingine nasema Gomez apania kuweka rekodi. Rekodi gani hiyo? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Aveva aanza kujitetea, habari kamili katika ukurasa wa 23. Recho Kizunguzungu ajipanga upya, habari kamili katika ukurasa wa 21. Baada ya kuwa ameshasahaulika katika muziki wa Bongo Flava, sasa gazeti nasema kuwa Recho Kizunguzungu ajipanga upya. Gazeti Nipashe linapambwa na habari kubwa inayosema Karia aupiga mwingi uchaguzi wa urais TFF, abaki mgombea pekee. Waliokatwa Hawa na Mgeusa wakiri kukosa sifa, huku sasa wakiahidi nini? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Messi aweka rekodi mpya Argentina. Ni rekodi gani hiyo? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Pilato wa Simba Yanga hadharani. Ni mwamuzi atakaye zihukumu Simba na Yanga, sasa yupo hadharani, amefahamika. Habari nyingine nasema United yakaribia kumnasa Kamavinga. Gazeti Majira linapambwa na habari kubwa inasema Hawa Mgeusa wang'olewa uchaguzi TFF, Karia njia nyeupe urais, kazi ya hamia kwa wajumbe. Sadakalawe yaondolewa YouTube, ni wimbo wa Harmonize ukituhumiwa kuwa na maudhui ya kukopi ndani yake. Aveva asema sekretarieti ilikubali fedha ziwekwe kwenye akaunti yangu. Na gazeti Jamvi la Habari linapambwa na habari kubwa inayosema Mzee Mpili asema hatuwaogopi Simba, tutawapiga mbili kavu. Mavazi ya Kimasai aliyoyavaa Diamond yawavutia wengi BET. Habari nyingine nasema Karia apitishwa mchujo wa wagombea urais TFF. Tiketi chache kuuzwa kuiona Simba Yanga. Habari kamili katika ukurasa wa 20. Simba kambini kuivutia kasi Yanga. Habari kamili katika ukurasa wa 20 ndani ya gazeti hili la Jamvi la Habari. Na gazeti Uhuru kwa daima linapambwa na habari kubwa inayosema raha tupu Jangwani, 67 pointi za Yanga Sports Club katika msimamo wa ligi kuu Tanzania bara. Na habari nyingine nasema Mbappe akosa usingizi. Zuchu, Khadija Kopa, Mzee Yusufu wapambana wampamba Rais Samia siku 100. Karia njia nyeupe urais wa TFF. Arusha Manyara zafanye kweli riadha UMISETA. Na gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Mwanaspoti linapambwa na habari kubwa inasema kisa Simba, Nabi atimua Haruna Lamini, wapo wengine watatu, matawi yaweka mikakati. Ni Simba versus Yanga hapo Jumamosi tarehe 3 mwezi wa 7 kwa Mkapa. Habari nyingine nasema Mugalu asema na watamani kinoma, kwa maana kwamba akiwatamani Yanga.
Mmemsikia mzee Mpili lakini haya, Euro 2020 ni Ubelgiji versus Italia kuanzia saa 4 kamili usiku huko Ulaya leo. Mtoko mpya wa Arteta na Man United lazima wauze. Oscar Oscar awagusa Yanga. Kinamna gani? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na ukurasa wa mwisho gazeti hili unapambwa na habari kubwa inayosema ni shida, Pogba aangushiwa jumba bovu kichapo Ufaransa. Gazeti Championi lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema kisa Morrison, Yanga kuivua ubingwa Simba. Ni ishu kama ile ya AS Vita Jangwani watamba. Msiniulize itakuwaje, ila ni lazima tutalichukua hata kama wao ndio watakaotangazwa mabingwa. Haya ni upande wa Yanga wakiwa ni imani kabisa kwamba safari watachukua ubingwa kwa Simba kupata pointi. Haya, utajiri wa Yanga wafikia bilioni 28. Haya, kuelekea Kariakoo Derby, GSM Manji waongeza mzuka Yanga. Kocha Simba asema Yanga wanakufa mechi zote. Badra awachimba mkwara mzito Yanga. Karia apeta urais TFF. Ni gazeti la Championi katika ukurasa wake wa mbele, na tumalizie basi na gazeti Risasi lenyewe likipambwa na habari kubwa inasema wingu zito, wimbo wa Harmonize kufungiwa, Mondi Kiba watajwa, serikali yazindua mpango wa maendeleo ya miaka 5, Tunda jifungua aonywa. Basi gazeti hili la Risasi ndilo linalohitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Jumatano tarehe 30 mwezi wa 6 2021. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana na Jumatano njema.